Tumesafiri zaidi ya kilomita 26 kutoka jiji la Dar es Salaam kuja Bagamoyo. Tuko hapa shamba la Zinga. Hili ni shamba ambalo ni takriban ekari 13.8. Hizi ni ekari ambazo zimekuwepo kama mali ya Baraza la Habari Tanzania. Tumesafiri pamoja na wakurugenzi wa bodi ya Media Council of Tanzania au Baraza la Habari Tanzania. Tuko nao wote hapa kwa ajili ya kujionea eneo hili, kwa ajili ya kufikiri namna ya uwekezaji. Eneo hili lipo karibu kabisa na mpango wa serikali wa ujenzi wa bandari unaopaswa kuendelea mahali hapa.
Tarehe 13 Agosti 2024 ni siku muhimu sana katika historia ya bodi ya Baraza la Habari Tanzania. Ni siku ambayo wajumbe wa bodi wameamua kufanya ziara katika mali zetu ambazo ziko katika wilaya ya Bagamoyo. Mali hizo ni Zinga Farm ambayo ni shamba lenye ukubwa wa zaidi ya hekari 13.8 ambalo baraza limekuwa nayo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10. Sisi leo tumekuja kuhakikisha wenyewe na ili tuweze kupata mawazo mema jinsi ya kuliendeleza hili eneo ili liwe ni chanzo cha mapato kwa ajili ya Baraza la Habari Tanzania. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii niwasihi wabunge, wajumbe wenzangu, tunapoondoka hapa tukaje na mawazo mbalimbali ya jinsi ambavyo tunaweza kutumia hili eneo ili likawe ni chanzo cha mapato kwa ajili ya baraza letu. Pamoja na kufika hapa, tumefurahi sana kwa ajili tulivyopata kiburudisho cha maji ya nazi ambayo tumevuna katika shamba letu. Kwa hiyo mtaweza kuona tayari tumeanza kupata matunda.
Kwanza tumefurahi sana kufika huku kuja kuona ili eneo la Kimarang'ombe. Tumekuwa tukilijadili kwa muda katika vikao vyetu vya bodi. Ni kwamba mtu huwezi ukajadili kitu bila kuja kukiona. So sasa tumekiona, angalau tunaweza tukawa na mawazo zaidi ya kujenga ni namna gani tunaweza tukaongelea kuhusu Kimarang'ombe. Kwa kweli ni eneo zuri. Kwanza barabara inafikika mpaka kwenye eneo ambalo lipo eneo letu. And then tumekuta kuna maji, kuna umeme. Kwa hiyo katika uwekezaji naona ni eneo nzuri. Ukiangalia kwamba sasa hivi Bagamoyo ni mji unaopanuka kila siku. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinaweza kikakosekana? Unaweza ukaweka maybe hapa maeneo ukaweka apartment, ukapata watu wakawa wanakaa wanakuja wanapanga huku. Kwa sasa hivi Bagamoyo kuna shughuli nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo hata katika maybe apartment unaweza ukajenga hata hoteli, unaweza ukajenga hata zile wanasema hosteli. Kuna vyuo huku vinajengwa sasa hivi, kuna shughuli nyingi sana Bagamoyo. Kwa hiyo kitakuwa ni kitega uchumi kizuri sana kwa MCT. Kwa hiyo unajua kwamba sasa hivi tunategemea zaidi wafadhili. Kwa hiyo baada ya muda hata wafadhili wasipokuwepo, tutakuwa na kitega uchumi chetu ambacho kinaweza kikawa kinatusaidia, kikawa kinatupatia mapato ya ndani sisi wenyewe. Kwa hiyo hata katika mijadala yetu nashukuru sasa tutakuwa tumepata wazo namna gani linaweza tukachangia mawazo kwa kile ambacho tunacho kichwani, ingawa sio cha kitaalamu, and then wataalamu wakaja wakaongezea zaidi kikawa kitu cha kitaalamu.
Niseme tu kwamba matarajio yangu ni kwamba baada ya kuyaona maeneo haya, kwa kweli nimeona jinsi gani ambavyo MCT ina utajiri wa mali na hivyo inatupa changamoto sisi kama wajumbe wa bodi ili kuweza kufikiri namna gani ya kuyaendeleza. Kwa kweli ni uwekezaji, mimi nasema hatujapata hasara kwa sababu property ya aina hii ambayo ni ardhi huwa haipotei na ni ya muda mrefu. Lingine ambalo linanitia moyo zaidi ni kwa sababu tupo ndani ya Bagamoyo Ambayo ni eneo la uendelezaji wa kimkakati kwa maana ya viwanda na bandari itakayokuja. Kwa hiyo na sisi tuko mahali ambapo ni tunasema ni kimkakati zaidi, na nadhani sisi katika meza ambayo tutakaa tukipata wawekezaji na sisi tutakuwemo. Kwa kweli sisi MCT tunaweza kusema ni wawekezaji kwa sababu tuna hii ardhi ya maeneo mawili, na kama utakavyoona kule Zinga tuna takriban zaidi ya ekari 13, na hapa Kimalang'ombe tuna zaidi ya ekari 3.2. Kwa hiyo ni eneo kubwa, na hili la hapa Kimalang'ombe tayari limeshapimwa, ni viwanja tayari. Kwa hata ukimpata mwekezaji anapata kazi ndogo sana. Mimi kwangu niseme tu kwamba matarajio yetu sisi kama bodi ni sasa kuweza kubongoa bongo na kuweza kupata watu ambao wanaweza tukaingia nao hata ubia ili tuweze kuwekeza. Na tayari MCT tulishaenda mbali na kwa eneo hili la Kimalang'ombe mpaka michoro ilishakuwepo. Kwa hiyo nadhani cha kukaa mezani tukimpata mwekezaji tunaweza kujadili, kwa mwekezaji anaweza akawa na mawazo yake, lakini sisi MCT pamoja tuna mawazo yetu.